Mungu ameenea kila mahali, shetani hajaenea kila mahali. Kwa nini? Shetani ni kiumbe, Mungu ni muumbaji. Sema amina kama unanielewa. Shetani yuko kuzimu na anatafuta namna kuwakamata wanadamu, na amewakamata wanadamu wengi kama sehemu ya kuwakomoa ili Mungu wao achukizwe. Shetani amefungiwa kuzimu, Biblia inaniambia. Anatuma majini yake, mapepo yake, ambao zamani walikuwa ni malaika walioacha kulinda enzi yao, wakatupwa pamoja naye. 3 ya 4 waliasi mbinguni. Hao malaika leo ndio wanasema ni mizimu, maana mizimu kazi yake anataka kuabudiwa. Hao malaika leo wamegeuka kuwa ni majini, uchawi, uganga, mapepo. Ndio anawatuma kwa sauti yake, kama vile ambao Mungu akiwatuma malaika wanajifunua kama akina Mikaeli, akina Gabrieli, wanajifunua kwa sauti ya Mungu kwamba Bwana amesema nini anapomsema kwa mwanadamu. Hebu sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo Mungu yuko kila mahali. Sema Mungu yuko kila mahali. Shetani yuko kuzimu. Majini yake ndio anatuma, anakamata na wanadamu, anawafanya mateka, wanakuwa mawakala wake. Na kwambia hawana cha kwao. Siku moja nilihubiri mkutano pale kwenye kanisa letu moja liko pale Nyasaka. Wakati Mungu anaambia weka hema hili ili kweli yangu ijulikane. Nikasema kuna watu ambao wanainuliwa na kuzimu, wanasema wao wanamtumikia Mungu aliye hai, lakini kwa kweli, Bwana akaniambia kwa kweli baadhi yao ni wale ambao wamekwenda kupewa utabiri na nguvu za kuzimu ili wawatabirie watu, lakini wanawafunga kwa maneno yao, kwa maombi yao. Wanachukua nafsi. Wanapoomba maombi wanasema nakamata nafsi ya mtu fulani, nakamata nafsi ya mtu yule, nakamata, tunaifukia. Wanaifukia kwa njia ya maombi na inakuwa hivyo, wanajiunganisha na ulimwengu wa roho. Nikawaambia hao watu ni waganga wa kienyeji, kama sawasawa na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na ile mistari ya 10 na kuendelea, pale akina Paulo na Sila wakati wanazihubiri habari njema za ufalme, wakakutana na kijakazi kimoja ambayo kazi yake alikuwa akiwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua kwake. Nataka nikwambie awaye yote ambao wanatafuta faida kupitia wanadamu, lakini wanawatabiria kama ni kitu cha kweli, wamechukua utabiri huo kutoka kuzimu. Hata kama wamekuandikia X, nataka kuambia X hizo zinarudi kwao. Hata kama wamekamata nafsi yako, nasema nafsi hiyo itaachiliwa. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Hawajui kula gharama kwa ajili ya roho ya mwanadamu. Wanajua tu kutabiri, wanajua tu kunena, ni waongo. Nataka nikwambie, sijamsema mtu jina, lakini itafahamika. Moja baada ya mwingine wataharibika, moja baada ya mwingine. Haijalishi ulifichwa kuzimu kiasi gani, hata kama ulifichwa na shetani mwenyewe, nakwambia anapigwa na kupondwa pondwa. Yesu anatawala milele na milele, na kanisa litajua mbingu zinatawala wanadamu. Sema amina kama unanielewa. Watakutana na kitu cha ajabu sana. Watakoseshwa mbele ya watu, watachanganyikiwa, hawatajua wanaanzia wapi wanaishia wapi. Mekamata watu nafsi zao. Hey, moja jana alikuwa hapa, ametoka hapo Mwaloni, unauzaga dagaa za jumla jumla, lakini umekamata nafsi nyingi za watu, unatajirika. Ulikaa pale na Mungu hakukuniita kukuaibisha, lakini niliharibu roho ya uchawi. Nataka nikwambie utachanganyikiwa, kila mtu atajua. Sema amina. Kwa nini Sumbe? Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme Bwana, mamlaka. Yuko Mungu aliye mkuu sana, anayeishi milele. Ninaponena naelewa, najua naelewa, nafanya na wewe vita vya kiroho, najua na wewe umejipanga, najua falme wenu umejipanga. Nataka nikwambie, I tell you something, kitu kinakwenda kutokea. Mtaharibika, mtapigwa, mtasaratishwa. Watoto wadogo watashuhudia, watu wazima watasema ni kweli, imenuka, kimenuka. Biblia inasema watajua Yesu Kristo ni Bwana, na wanadamu wanasema utaisoma namba, utaisoma namba. Sema amina. Wataisoma namba.
Walifikiri utakufa maskini. Sikiliza, huyu anayehubiri hapa alikuwa maskini kuliko wewe. Jana nilisema kidogo, nilibeba maiti ya baba yangu kilomita 65. Nilikuwa na dini nyingine, Mungu akanitokea kama moto ulao. Soma historia yangu, soma background yangu, utajua Mungu alikonitoa. Sijainuka mradi, nimeinuka my friend. Ashindanaye na Bwana aliye ndani yangu, utajua. Haleluya. Woo! Sema amina kama unanielewa. Haijalishi nafsi yako ilikamatwa, wengine wanafanyia biashara. Nataka nikwambie zinarudi. Automatically zinarudi. Hata kama wamekuweka kuzimu, kule kuzimu ninaona wanachanganyikiwa. Wanasema huyu mtu mmemwachaje akafika Mwanza? Nasema sio mimi, Yesu amefika Mwanza. Sema amina. Woo! Pa Yesu makofi ya kilo. Maana walizoea, sema walizoea. Walipokushindwa sengine kwa waganga, njia unaopita wananuizia, wanatega majini yao, mapepo yao. Watu wengi wamekanyagishwa nguvu za giza kwenye mitaa yao. Na kutoka hapo watu wakaharibikiwa. Nataka niseme baada ya kuomba nitatengua mitego yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watu wa Mungu watapita salama. Watu wa Mungu watapita salama. Na itajulikana neno la Yesu Kristo ni amina na kweli. Na kesho utakuja kushuhudia matendo ya ajabu. Wengine utaanza kusema wanaongezea au ndio wametendewa. Utakuwa unashangaa kwa nini Yesu Kristo akifinuka mahali kila kitu kinabadilika. Uchumi wako unakwenda kubadilika. Maisha yako ya kiroho yanakwenda kubadilika. Watumishi ambao wanatulea kiroho wanakwenda kuwa kiwango cha ambacho Mungu aliwaitia tangu wito wao. Sema amina kama unanielewa. Na kila atakayeona wivu juu yao na kushindana nao, wao hawataomba mabaya, lakini utaona kilichomnyoa kanga shingo manyoya ndio watajua. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa.